Idadi ya wanachama imekuwa ni kubwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakimtafsiri Lissu kwamba anaweza akawa ni msaliti mkubwa katika chama cha Chadema, na yote ni baada ya ukaribu, lakini pia na yale mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza ndani ya hii miezi ambayo imeweza kujili. Yaani tukianza na lile tukio la yeye Lissu kuweza kuzungumza kauli ya kwamba Chadema sio mama yake mzazi, kwamba hatoweza kuhama, lakini pia na tukio lingine ambalo limeendelea kuunganishwa ikiwa ni utabiri ambao kila mmoja amekuwa akiwa nao kichwani kwamba yani Lissu haikupaswa kwa yeye kama yeye kuweza kupokea fedha kutokea kwenye chama cha CCM ambazo zilikuwa ni pesa za gharama za kuweza kuhakikisha kabisa kwamba gari lake linarekebishwa, na aliweza kupewa na viongozi kadha wa kadha akiwemo katibu mwenezi wa chama cha CCM ambaye ni Amos Makalla. Hivyo watu wengi sana wamekuwa na tafsiri, lakini pia wamekuwa na mawazo ambayo wanaamini kabisa kwamba Lissu anaweza akawa ni msaliti mkubwa ndani ya chama cha Chadema. Hivyo ni swala ambalo inabidi kabisa umakini uendelee kuwepo, lakini kuhakikisha kabisa kwamba ilani inafuatwa kwa haki na stahiki kabisa ndani ya chama Chadema kabla hakujafikia ule ukomo wa maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2024 mwaka 2025, ambapo bila shaka kwa mwaka 2025 ndo mwaka mkuu wa uchaguzi huru, lakini pia na uchaguzi wa haki, free and fair election. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye comment.